Asubuhi njema popote pale ulipo na karibu niweze kukupa neno lake Mwenyezi Mungu siku ya leo. Jina langu ni Benson Mwanza na karibu tuweze kupata neno lake Mwenyezi Mungu. Na hilo tu ningependa kusoma kwenye kitabu cha Zaburi, kwenye kitabu cha Zaburi 29 mstari wa kwanza na wa pili. Inasema hivi: Mpeni Bwana enyi wana wa Mungu, mpeni Bwana utukufu na nguvu. Mpeni Bwana utukufu wa jina lake, mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu. Na hapa mwandishi wa hichi kitabu ni Zaburi ama Daudi. Na Daudi kuna jambo moja hapa anataka kutuelezea. Maana alijua kwamba katika hii dunia kuna watu watahisi kana kwamba wako na nguvu, kuna watu watahisi kana kwamba wako na uweza, kuna watu na ambao ni wakuu katika hii dunia, na pia katika hii dunia kuna watu na ambao wanahisi kwamba wamejiwezesha katika yote. Lakini anataka hapa tuweze kuelewa jambo moja na tugundue hili jambo. Anatuambia kwamba tumpe Bwana enyi wana wa Mungu. Biblia zingine zinazungumzia kuhusiana na heavenly beings, malaika. Na unapoangalia kwa undani unaona kwamba hili ni kusanyiko la wana wa Mungu, pia malaika wakiwa pale ndani, ama pia inaweza kuwa hii ni ile setting ya mbinguni katika kiti cha enzi, na ambapo utapata kwamba kuna malaika wazee 24, viumbe vinne vyenye uhai wanamwabudu Mwenyezi Mungu. Na hapa Daudi anakuwa anatufungulia hili na anatufunulia hili. Katika yote ndio tunaweza hisi kwamba bidii zetu zimetuwezesha kupata kile na ambacho tuko nacho. Tunaweza hisi kwamba ingekuwa si huyu mtu na ambaye ako katika mamlaka hatungeweza kupata 1 2 3. Kuna watu na ambao tumewainua zaidi. Na Daudi akaona hili litakuwa. Daudi akatuambia hivi, mpeni Bwana enyi wana wa Mungu, mpeni Bwana utukufu na nguvu. In simple, anatukumbusha kwamba utukufu na nguvu ni zake Mwenyezi Mungu. Utukufu wake yeye anasema hata uguza ama hata ruhusu uguzwe na mwanadamu yeyote wala miungu yeyote. Na ndiposa Daudi anatukumbusha kwamba huu utukufu tumpe Bwana na nguvu tumpe Bwana, kwa sababu si kwa nguvu zetu tuko jinsi tulivyo, kwa sababu Mungu akawaambia Waisraeli, msimsahau Mungu wenu na ambaye ndiye aliwapa nguvu ya kutengeza hiyo mali. Kumaanisha unaweza hisi kwamba ni wewe umejiwezesha, lakini leo hii naja kukumbusha sio wewe. Mpe Bwana, mpe Mungu utukufu na nguvu, kwa sababu ni zake. Yeye ndiye aliyekuwekea tik ukaamka siku ya leo, ukaelekea katika shughuli zako, ukapata vyote ulivyopata. Na watu wakasema yenyewe Ben anampenda Mungu kweli, Ben utembea na Mungu. Lakini inapofika hapo, acha utukufu wote umrudie Mwenyezi Mungu. Maana Mungu anatuambia kwamba Yesu Kristo akawa anaulizwa na wanafunzi wake, kati ya baba na mama ya huyu jamaa ambaye alikuwa mgonjwa tangia kuzaliwa, nani aliyetenda dhambi? Na Yesu Kristo akawaambia hakuna mmoja aliyetenda dhambi, lakini ilifanyika ili hivi hivi ili Mungu ajitukuze. Na katika yote, nyakati nyingi tunaweza fanya mambo makuu. Ndio wewe ni mchungaji, umehudumia watu wa Mungu, lakini huo utukufu Mungu anakuja kukumbusha, acha umpe Mungu utukufu wake. Na hizo nguvu na ambazo amekuwezesha kuinua hilo kanisa, kuwa nayo matawi, kuwa nayo kampuni kubwa, kuwa nayo familia, Mungu anasema bado utukufu na nguvu tumpe yeye, kwa sababu anasema hatoruhusu utukufu wake uguzwe na yeyote. Jambo la pili, inaweza kuwa kana kwamba unaona kwamba hauna sababu yoyote ya kumpa Mungu utukufu na nguvu, lakini siangalie umeamka na unapumua. Siangalie hiyo kazi unayoifanya, unaamka kila asubuhi unaenda unaimaliza. Siumpe Mungu utukufu na nguvu, kwa maana ni kupitia hizo nguvu umefanya ile umefanya. Mungu ndiye aliyekupa hizo nguvu, na pia kupitia hizo nguvu huyu Mungu anajitukuza kupitia wewe. Usiuguze utukufu wake Mwenyezi Mungu. Nebukadneza alipouguza, Mungu alimwambia, nao utaenda mwituni, utafanyika kuwa mmojawapo wa wanyama, na baada ya miaka 7 nitakurejesha, ndio ujue mimi ni Mungu mwenye nguvu na mwenye utukufu. Na Zaburi hapa anatuambia tumpe Bwana utukufu na nguvu. Na anaendelea mstari wa pili, mpeni Bwana utukufu wa jina lake.
Musa akauliza Mungu, nitawaambia wana wa Israeli wewe ni nani? Mungu akamwambia, enda ukawaambie I am who I am. Mimi ni mimi ni mimi. Yaani ni simple, hakuna mwingine. Mimi ni Yahweh. Yaani anatuambia tumpe utukufu kwa jina lake. Na pia tumpe utukufu kwa hili jina Yesu Kristo. Maana kupitia lile jina linapotajwa, hata mapepo yanainama. Linapotajwa, viumbe vyote vinainama. Maana ni jina kuu. Tumpe Mungu kwa utukufu wa jina lake. Si lazima awe amekutendea lolote, si lazima awe amefanya 1 2 3 katika maisha yako, lakini kwa jina lake mpe utukufu. Leo nimekuja kukukumbusha. Na angalia, mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu wake. Uzuri wa utakatifu wake. Hiyo ndio tabia yake, utakatifu. Yaani yeye ni wa kipekee, hakuna aliye mtakatifu kama Mungu. Na katika huo uzuri wake anatuambia kwamba tumwabudu. In simple, anatukumbusha katika yote tunayofanya, kumsifu, kumwabudu, tumwabudu katika utukufu, katika uzuri wa utakatifu wake. Inaweza kuwa unaangalia hauna sababu yoyote ya kumwabudu huyu Mungu, hauna sababu yoyote ya kumtukuza huyu Mungu, hauna sababu yoyote ya kumpa utukufu na nguvu. Lakini simpe utukufu na nguvu kwa ajili ya hilo jina lake, kwa sababu yeye ni Mungu na hakuna wa kufananishwa na yeye. Siku ya leo tu nimekuja kukukumbusha umpe Mungu utukufu na nguvu, umwabudu katika uzuri wa utakatifu wake. Barikiwa. Jina langu ni Benson Mwanza. Kwaheri kwa leo.